Aina gani kwako na falsafa ambazo kidogo anaanza kuzitengeneza kwenye mpira wa Tanzania? Nasema hivyo kwa sababu ameshatumika katika club kadhaa ikiwemo Singida, Young Africans, na amepita na wachezaji ambao baadhi wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Kwangu mimi nafikiri kama kuna makocha wa kigeni ambao wamekuja siku za hivi karibuni ambao wamekuwa na uwezo wa kuwajua wachezaji wetu na kuwabadilisha, yeye anaweza akawa kocha namba moja. Ni kocha ambaye alikuja alikuta timu ilikuwa inafanya vizuri wakati Nabi ameondoka, lakini alivyoingia Yanga mara ya kwanza alileta mageuzi kwa baadhi ya wachezaji namna ya kuwatumia.
Yeah.
Mudathir Abbas alomzungumzia Peta alikuwepo wakati wa Mohamed Nasreddine Nabi, lakini hakuwa yule ambaye alikuja kuwa kwa Gamondi alivyobadilika. Sio yeye tu, muangalie hata Bakari Nondo Mwamnyeto. Unajua Mwamnyeto kwa Nabi ilifika wakati akawa tena sio mtu mchezaji wake wa kikosi cha kwanza. Na hata national team alomrudisha Mwamnyeto kwenye setup ya timu ni huyo huyo Miguel Gamondi. Lakini kwa sababu yeye anajua namna ya kukipata kitu kilicho bora kutoka kwa wachezaji. Kwangu mimi ukimwangalia Gamondi ambaye ameenda Singida pia, angalia safari ya Singida Black Stars kwenda hatua ya makundi ilikuwaje ya kombe la shirikisho. Na hayo haikuwa rahisi, lakini ni kwa namna ambavyo aliitengeneza timu ambayo ina uwezo wa kushindana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwalimu ambaye amewajua wachezaji wa Kitanzania wana shida gani licha ya vipaji vikubwa walivyonavyo. Yeye amejua namna ya kuwabadili na kuwafanya wampe matokeo uwanjani. Ukienda national team wote sisi ni mashahidi. Kabla ya kuja kwa Miguel Gamondi tulikuwa tuna timu ya taifa ambayo tulikuwa mara nyingi tunajua ili tucheze tu, tupate matokeo angalau hamna hamna tupaki sana basi. Gamondi amekuja kuleta utofauti. Kwa mfano sisi sare tulipata dhidi ya Tunisia. Tumepata kwenye mazingira ambayo timu ilicheza total football, ilikuwa inakaba, ilikuwa inashambulia. Ukienda kwenye mechi nyingine ambayo tumepata goli, tulifunga goli mechi yetu ya kwanza licha kwamba tulipoteza dhidi ya Nigeria goli 2-1. Lakini iangalie timu ilivyocheza na kutengeneza nafasi. Nenda kwenye mechi ya Tanzania na Uganda The Cranes ambayo tulitoka draw ya goli 1-1. Pia ni mechi ambayo tulicheza na tukatengeneza nafasi nyingi na hatukuzitumia nyingine. Nenda kwenye mechi ambayo tulitolewa kwa kudhulumiwa na Morocco. Ni mechi ambayo pia tulitengeneza nafasi muhimu, lakini hazikuwa nyingi, lakini zilikuwa ni nafasi ambazo unaona conversion rate yake ilikuwa kubwa, ni vile tu hatukuwa na utulivu kwenye umaliziaji. Kwa mimi ukiniuliza ni kocha wa namna gani, ni kocha ambaye amezijua changamoto za wachezaji wa Kitanzania na akajua kuwabadilisha kulingana na vipaji walivyonavyo. Aliamini wana uwezo wa kumpa vitu vilivyo bora, na ukimwangalia Miguel Gamondi, aina ya mpira ambao anaucheza unabadilika kulingana na aina ya wachezaji alionao. Ukiangalia Yanga alivyoifundisha Singida Black Stars, timu ya taifa ya Tanzania, ni timu ambazo zimekuwa na kundi la wachezaji ambao wana uwezo tofauti kidogo, lakini pia wana sifa tofauti. Lakini namna ambavyo anafanya setup ya timu, unamuona ni mwalimu ambaye kuna mazingira anakupa ya kuwafanya wachezaji wako wafit kwenye falsafa anayoiaminia ya kucheza. Miguel Gamondi si kocha ambaye anaamini kwenye kupaki basi pase. Ni mwalimu ambaye akutana na timu ambayo anawezana nayo atapishana nayo. Kama Uganda The Cranes, sisi tumepishana nayo mwamwi. Ukienda mechi ya Nigeria wametuzidi, lakini kuna nyakati tulikuwa tunaenda golini kwao. The same kwa Tunisia, the same kwa Morocco. Ziko nyakati tulikuwa tunawafanyia counter attack. Mimi kuna watu walishangaa wakati tunacheza na Morocco tumewezaje kupaki basi, nikamwambia Miguel Gamondi huyu akiwa na Yanga alizuia Mamelodi Sundowns ya moto kwenye dakika 180 isifunge goli hata moja. Kwa kama ukitaka kwenda kushindana naye kwenye kuzuia, pia ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza setup nzuri. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania wamefanya maamuzi sahihi, viongozi wenye mamlaka ya kumpa ajira kumbakisha endelee kuinoa Taifa Stars, kwa sababu naamini timu yetu ilikuwa inahitaji mwalimu ambaye angeendelea kubaki kwa muda mrefu awaandae wachezaji vizuri. Mimi nina matumaini naye kwa sababu kama kwa muda mfupi ule aliopewa timu ndio tuliona mabadiliko yale, naamini akipewa muda mrefu kama hivi alafu akapatiwa na nafasi ya kuwa na maandalizi mazuri Ya timu ya taifa, naamini anaweza kutengeneza timu yenye kushindana zaidi ya ile ilivyokuwa kwenye AFCON ya Morocco mwaka jana.
Yes.
Yes, ni busara pia wameifanya kumpa mkataba rasmi mapema kwa sababu michuano ni mwakani na wanapompa saizi maana yake ni kwamba anapata nafasi kubwa ya kufuatilia wachezaji atakaowahitaji kuwatumia, lakini pia hata katikati hapo atakapotokea mechi za kirafiki inakuwa ni sehemu bora yeye kuiweka timu vizuri, na ni faida kumchukua Gamondi kwa sababu anapimika.
Okay.
Cha kwanza anapimika kivipi? Kocha, miongoni mwa sifa ambayo unaweza kumpima kocha bora au mwenye uwezo ni namna anavyoweza kubadilika
Wachezaji karibu. Ni rahisi kuwaruhusu wachezaji kufeel kwamba wapo comfortable. Kuna baadhi ya makocha huwezi kumwambia kocha baada ya mechi mimi nitaenda club. Ni ngumu. Yaani huyo kocha unajua kabisa mechi inayofuata yeye hakupangi kwa namna yoyote. Ipo hivyo tunafahamu. Lakini Gamondi ni kocha aina ambaye anaweka wachezaji free. Unaweza ukademand kitu ambacho unakihitaji na akakupa ruhusa ya kukifanya. Kwenu nyinyi mnaona ukaribu wake na wachezaji unaweza ukaathiri muondoko wa club, wa timu ya taifa?
Kwangu mimi naona hakuna athari. Kwanza kwa namna ambavyo timu ya taifa inaendeshwa ni tofauti na club. Klabu mnakaa muda mrefu pamoja kuanzia kambini, lakini hata zile siku za mapumziko mtakuwa na siku chache, alafu baadaye mtarudi kambini. Manake kocha akitengeneza mfumo mbaya wa kuruhusu wachezaji wawe wanatoka mara kwa mara kulingana na aina ya wachezaji tulionao, itakuwa ngumu kwa wachezaji wale kuwa na consistency ya viwango vyao, kwa sababu wanakuwa wanafanya sana starehe na wanakuwa huru mno. Lakini timu ya taifa mara nyingi inaundwa kwa muda mfupi. Mnaweza kawa na FIFA International break labda ya wiki 2 au ya wiki 1.5. Kwa hiyo squad inaitwa, mnakutana wiki moja kabla kwa ajili ya kufanya training, alafu baadaye mnakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo ni kipindi kifupi ambacho kinamkutanisha kocha na wachezaji, kipindi ambacho hata mashindano yanavyofanyika kila mchezaji anakuwa amefocus na nini na mashindano. Labda let's say tunakwenda kujiandaa na AFCON, tuna mwezi mzima wa kujiandaa. Baada ya hapo tunakwenda AFCON kucheza. Ni ngumu kwa mwalimu yeye mwenyewe au kwa hata wachezaji kuanza kutumia ule uhuru wao ambao kocha mara nyingi amekuwa akiutoa kuufanya kwenye mambo ya starehe na mambo mengine ambayo si mazuri, kwa sababu tu inakuwa ni kipindi kifupi ambacho mchezaji anaweza akavumilia, lakini pia focus ya wachezaji inakuwa ni kufanya vizuri kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo ingekuwa kwa club ningeona pengine athari zingeweza kuwa kubwa zaidi, lakini kwa timu ya taifa kutokana na kipindi ambacho wanakutana, naona kwanza itakuwa ni ngumu kutolewa kwa huo uhuru, na hata kama ukiwepo basi sidhani kama utatumika vibaya kwa sababu ya kipindi kilichopo wachezaji wanakuwa wamefocus na timu ya taifa kwa muda mfupi.
Sawa.
Unajua mambo sijui ya starehe sijui na nini. Mimi huwa sitaki kumtupia lawama tu mwalimu moja kwa moja kwa sababu kwenye timu zetu yeye sio meneja. Yeye ni kocha tu. Kocha kama anatoa hizo program kwamba wachezaji sijui watoke nyumbani na vinginevyo, nafikiri timu basi inapaswa kuwa
Mashindano huwa wanawaambia wachezaji wasafiri na wake zao
Baki hapo hapo. Tukirudi kama unaendelea utaja kuzungumza kwa upana zaidi. Baadhi ya watu wanatusikiliza muda huu ikiwemo Machenji Lupemba ambaye anasema yeye ni Bongo FM ambaye anatokea kule Katavi, na anasema hatimaye angani, ila mimi nitabaki kuwa family ya Bongo FM pamoja sana. Bao la asubuhi pia naomba t-shirt ya Bongo FM kama msikilizaji wenu. Tutakuja kutembelea Katavi.
Kaziona jana ni zilivyo trend.
Sawa. Lakini pia wako wengine hapa.
kwa muda mrefu, mnawajuana vizuri zaidi. Timu ya taifa mnakaa kwa muda mchache, labda muwe mmeenda kwenye mashindano kama vile AFCON, mnakaa muda mrefu kwa pamoja, lakini maisha ya nje ya uwanja ya mchezaji kwenye klabu ni bora na ni rahisi kuyadhibiti kuliko timu ya taifa. Kwenye klabu mnaweza kuamua, kwa mfano sasa hivi bwana, timu inaenda kukaa kambini inajiandaa na mechi ya dabi ya Kariakoo. Ni mchezaji inajulikana yuko kambini na akitoka tu inajulikana, ni kwa sababu mnajua mnajiandaa na mchezo ambao uko mbele yenu na mazingira yanawalazimisha. Lakini timu ya taifa inakuwa ngumu kidogo wachezaji kwa control. Kwa nini? Kwa sababu mnaitana siku chache kabla ya mechi. Kwa mfano Changamoto inayokuwepo kwa wachezaji timu ya taifa, hakuna watu wengi kwenye timu ambao wako maalum kwa ajili ya kuwatazama wachezaji wanafanya nini. Kwenye timu ya taifa wachezaji kutoroka kambini kwenda kwenye starehe ni rahisi kuliko kwenye timu ya klabu. Lakini ukienda kwenye level ya mpira wa kimataifa, ndio maana nilikuwa naona inapokuja swala la kombe la dunia, wachezaji wa timu za taifa sijui Ujerumani, sijui Hispania, wapi, wanaruhusiwa kusafiri na wake zao kuelekea kwenye mashindano, kwa sababu ile wanajua ili iwe ngumu kwa mchezaji kutukimbia kwenda kwenye starehe, asafiri na mkewe aje naye huko. Akienda kwenye mashindano nje ya mazoezi, nje ya timu, makocha, viongozi wanajua mchezaji atakuwa chini ya uangalizi wa mke. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabisa mlinzi namba 1 hapa sio sisi, ni wake ya wachezaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwatrack wachezaji. Lakini inapokuja kwenye club, mchezaji ana uwezo wa kuleta mtu yoyote na akaenda kwa mtu yoyote, na hamwezi kumdis kwa sababu ni ngumu. Yaani ndio maana unaona wachezaji wengi wakienda kwenye timu za klabu ni rahisi kuwa manage, wanaambiwa kambi ya Victown, kambi Mbweni sijui. Yaani unamtoa saa ngapi Mbweni aje Masaki? Yaani mtu anawasha gari kutoka Mbweni hadi Masaki ni ngumu. Lakini timu ya taifa kwanza inakaa town hapa. Na wachezaji wakati ule wa mashindano wanakaa karibu zaidi na maeneo ya mijini kwa sababu miundombinu ndio mizuri kuelekea viwanjani na kwenye sehemu za mazoezi. Kwa hiyo yani ni rahisi mchezaji timu ya taifa kuwatoroka kuliko timu ya club.
Yeah. Sawa. Saa 1:10 Miguel Gamondi yuko hapa, lakini pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo pia yuko hapa. Mei tena iwe deadline ama target ni 16 bora.
Tena mwenyeji.
Hatutegemei hivyo.
Mimi binafsi nadhani kama tunamwekea malengo makubwa zaidi ya 16.
Wewe unategemea 16? Tuanzie kwanza.
Mimi kwangu, regardless ya Stars wataishia wapi, nitakachoangalia kwangu ni performance zaidi kuliko matokeo. Kwangu mimi performance ndio inapaswa kuwa bora kuliko matokeo ama kuliko kitu kingine chochote. Kwangu hata kama unaishia 16, lakini umeishiaje kwenye hiyo 16? Kwenye hiyo 16 umekutana na nani ambaye anaweza kukufanya wewe usiendelee ama uendelee? Kwangu nafikiri performance ya Stars ndio hoja kubwa zaidi na ndio ambayo nitaijaji zaidi, lakini matokeo yoyote yatakayokuwepo kulingana na performance ambayo nitaiona, nafikiri kwangu ndio kitu bora zaidi.
Upate wazungu wanasema performance always determine winning.
Sure.
Of course.
Mi naamini wakiperform kuliko ilivyokuwa kwenye tournament iliyopita Morocco, nafasi ya kwenda mbali ipo.
Yeah.
Yeah.
Na unajua hata mimi nilishangaa kwenye AFCON iliyofanyika Morocco, performance ya Stars ilisogea juu, yani mpaka nikasema kumbe tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya vile tulivyokuwa tunafikiria.
Yeah.
Kwa mfano nakumbuka wakati tunaenda kwenye AFCON, Upete hakuipa Taifa Stars nafasi mbele ya Tunisia, ikapata sare.
Yes.
Yule Uganda pia ilikuwa 50-50. Kwa Nigeria ilikuwa ni obvious kwamba ni ngumu kucompete naye. Mimi naamini wachezaji wetu wakitaka kuongeza daraja la ushindani kwenye timu, lakini na kuijengea timu ya taifa heshima, wanapaswa kuperform kuliko ilivyokuwa kwenye AFCON iliyopita. Tusije tukafikiri AFCON itakayokuja timu zitarudi vile vile tulizocheza nazo. Na wenzetu ushindani unaendelea kukua. Na sasa hivi nafikiri imeshakuwa story kubwa Afrika, mpira umeanza kukua mpaka huku kwetu sisi watu wenye ngozi nyeusi. Mara nyingi michuano ya Afrika imekuwa ikitawaliwa na mataifa kutoka ukanda wa kaskazini, lakini kwa miaka ya hivi karibuni imeonekana tena timu nyingi zinazotoka either Afrika Magharibi, Afrika Kati, kusini mwa jangwa la Sahara zimekuwa timu zenye kushindana kweli kweli. Hapo ukiangalia kwenye miaka ya hivi karibuni, AFCON ya mwisho wakati anaitwaa mtu wa ngozi nyeupe nafikiri alikuwa ni Algeria mwaka 2019, AFCON iliyofanyika Misri.
2019.
Lakini the rest hapo zimekuja timu za watu weusi ndo zimekuwa zikishine. Na kama haitoshi, kuna fainali moja Tena sio moja ni mbili, wamepoteza watu wa ngozi nyeupe.
Tatu na hii ya juzi.
Hii ya Morocco walofungwa na Senegal, kuna ile ya Misri walofungwa na Senegal pia na Misri Cameroon.
Alafu kuna Misri Cameroon.
Ukiangalia kiuhalisia unaona mpira wa kutoka kanda zingine za Afrika umekuwa mkubwa, na hii ni kwa sababu wameongeza idadi pia wachezaji wengi wanaocheza barani Ulaya. Zamani mataifa ya Misri, Algeria, Morocco, Tunisia walikuwa wanatoa wachezaji wengi wao wanaocheza ligi kubwa barani Ulaya. Sasa hivi ukizunguka unaona ni wachezaji wengi wanatoka mataifa mengine. Ni kama ilivyo sisi,
Yes, mpaka Afrika Mashariki na Kati zipo wachezaji wanakwenda huko siku hizi.
ni kama ilivyo sisi sasa hivi. Ukiacha Mbwana Samatta na Msuva ambao walikuwa notable kwa muda mrefu, tumekuwa na wachezaji wengi kama kina Mabula, kina Novatus.
Terrain.
Yes, wamekuwa wengi ambao ukiangalia kiuhalisia wameongeza thamani tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na nafikiri hata wachezaji wa zamani waliowahi kuchezea Taifa Stars ambao wamestaafu pengine walitamani kuwa sehemu ya Taifa Stars hii kwa maendeleo ya mpira ulivyokuwa mkubwa kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu naamini Miguel Gamondi ana nafasi ya kuifanya Taifa Stars ikawa bora zaidi ilivyokuwa. Ameifanya bora kwa muda mfupi. Yamemkuta kocha wa Morocco, alipewa muda mfupi timu akaipeleka nusu fainali ya kombe la dunia. Miguel Gamondi muda mfupi akaipeleka timu kwenye 16 bora. Mimi naamini akipata muda mrefu wa maandalizi ya timu, yani kwangu naamini Gamondi anaweza akaleta mabadiliko, lakini pia itahitaji na juhudi za wachezaji.
Yeah.
Mwalimu mentality yake anaonekana anaamini vitu vinawezekana. Sasa wachezaji wetu mentality hiyo inabidi wawe nayo pia. Otherwise kama watakuwa wanaingia uwanjani wako down, manake uwezo wa kushindana utakuwa ni mdogo. Lakini kwangu naamini kama wachezaji wakibadilisha mindset zao wakajitambua, wakaendana na biti ya mwalimu, kuna nafasi kubwa tukawa na timu yenye kushindana zaidi ya vile ilivyokuwa
Unajua mpira ni uwekezaji.
Hapo kwenye performance hapo. Ukiangalia sisi kwenye AFCON iliyopita tumefika 16 bora, lakini hatukushinda mchezo wote. Tulifungwa na
Nafikiri kiende pia mpaka kwa wachezaji husika. Lakini pia kiende mpaka miundombinu ambao wataitumia hao wachezaji, kiende mpaka urahisi wa maisha ya hao wachezaji. Mimi nakumbuka wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikiri baada ya kuwaalika Taifa Stars na wachezaji wengine na wanamichezo wengine, alikiri kwamba Taifa Stars walikuwa wamegoma kule Misri kwenda Morocco baada ya kambi ile ya kujiandaa ya maandalizi ya kuelekea kwenye AFCON 2025 Morocco. Waligoma kwamba si hatuendi, mtulipe hela zetu. Si unanielewa? Mchezaji hapaswi kucheza uwanjani huku anawaza michezo mitatu ambayo imepita. Hii ni wazi, sina chochote ambacho nakitegemea, lakini nasema kwamba hapaswi kucheza michezo mitatu huku anawaza hela ambazo hamjamlipa, huku akipiga simu kwa klabu yake, kwa sababu klabu huwa, nilizungumza na viongozi wa klabu ili kubalance history kwamba wakati wakiwa timu ya taifa mnaendelea kuwalipa. Sema why not? Tunapaswa kuwalipa kwa sababu tumesaini kwamba ni miezi 12, na hiyo miezi 12 haijalishi amevunjika, ameumia, yupo kwenye timu ya taifa ama majukumu mengine ya kifamilia.
ndani ya contract.
So mchezaji hapaswi kuanza kukumbuka hela ambayo yupo kwenye timu yake ambayo amesaini nayo ama klabu yake. Instead anatakiwa afikirie kwamba ile bonus ambayo umewaahidi kama taifa inawafikia kwa wakati.
Ukweli ni kwamba wachezaji wa Tanzania, miongoni mwa changamoto ambazo zinapunguza hamasa yao uwanjani ni kutolipwa fedha zao kwa wakati. Asikudanganye mtu bwana, wale wanacheza mpira ni sehemu ya kazi. Yaani ni kama mimi ninavyofanya kazi hapa.
Sure.
Mimi hivi leo piga ua si kibunda kijaingia hapa wala yaani lazima siwezi kufanya utendaji wangu hauwezi kuwa mzuri hata kidogo, tusidanganyane.
Utabadilika pia, yani namna yako ya utendaji kazi itabadilika.
Wale mpira ni kazi yao. Inapotokea fedha ambazo wameahidiwa watapewa na ni haki yao kimsingi, usipowapa hauwezi kumkuta mchezaji eti ana hamasa ya kupambana. Wale Nigeria wenyewe wataka kutia mgomo mechi zao za hatua ya mtoano, tena wako level ya nusu fainali, robo fainali.
Ndidi aliwapa pesa.
wale waligoma kabisa.
Umeona sasa?
Wilfred Ndidi ilifika stage aliwaambia bwana, kama vipi mimi nitawalipa tusafiri.
Hivi ndio ile walikataa kwenda Marrakesh.
Walipewa pesa na Ndidi.
Sasa ukiangalia kiuhalisia, wachezaji wetu, hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo inawakumba, na unajua ilivyo timu ya taifa ni keki ya taifa. Unajua mchezaji anaweza akaitwa leo asiitwe tena. Kwa hiyo yani sasa hivi mimi nipeni hela zangu, masuala ya ahadi
Tumalizane.
Yeah.
sijui ya hiyo haiwezekaniki. Kwa hiyo
Au unajua inatokea nini? Labda michezo mitatu si ndio ambayo ipo kwenye tournament ambayo ipo, mkishashindwa kuendelea, Manake inabidi msubirie labda game nyingine, tournament ikishaisha iliyopo, inabidi msubirie labda game nyingine ya kirafiki labda kule Kuwait tulipoenda kucheza, ndo ile sasa ndo mwanzo kusema ile zile hela zetu za michezo mitatu ile.
Sasa pale kuna watu hawapo tena. Yaani
Kwa sababu sio
Unanielewa?
pale kwenye timu ishabadilika
uhakika kwamba utaitwa.
Na hata wale ambao wanaitwa unawaweka nini kichwani? Kuna mchezaji hapa Tanzania analaumiwa sana, Mbwana Samatta, lakini nawaambia siku akiwa hayupo huyu Mbwana Samatta ambaye kuna saa anaingia kwenye wallet anatoa chochote kitu kwa hao wachezaji.
Hebu iweke vizuri hiyo.
Ndo naiweka, ndo nishaiweka vizuri.
Ukitaka kuamini hilo, angalia hata kwenye AFCON iliyopita. Samatta hakuwika sana, ila kwa nini walivyokuwa baada ya kufuzu ile waliokuwa wanamuimba ni Samatta, mpaka kumbeba walimbeba.
Yaani siku huyu Samatta akiwa hayupo kwenye hii timu ya taifa, sijui nani mwingine. Unajua tumetofautiana kwenye teamwork, na huo ndo Mungu ameuumba utofauti wetu. Nani wa kujitoa, namalizia. Nani wa kujitoa katikati ya watu aseme sasa ndugu zangu, ngoja mimi niingie tu mfukoni niwalipe. Hata kama najua wewe unalipwa na klabu, hata kama najua una hela kuliko mimi, acha niingie mfukoni, Haji Mnoga, sijui nani, hii hapa, alafu twende tukacheze, mimi nitadai huko baadaye.
Na bora tu hapo kutoa siri ni kwamba Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye wachezaji wa timu ya taifa huwa anawapambania. Ishawahi kufika stage wanapelekwa hoteli fulani, anawaambia kwa adha ya wachezaji wa timu ya taifa hapa hawatakiwi kukaa. Huyo ni Mbwana Samatta. Sometimes yeye mwenyewe anawapasua vichwa watu wa TFF. Kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa level aliyofika ya kushindana, anajua mchezaji maandalizi yake nje ya uwanja ni mengi. Issue sio tu kwenda uwanja wa mazoezi. Kuna maisha baada ya uwanja wa mazoezi na mechi. Mchezaji unamwandaje kisaikolojia awe mtulivu, ajue kwamba hii ni kazi yangu natakiwa kuifanya nikiwa naifurahia. Kuna tofauti kazi unaifanya unachukia na kazi unafanya ukiwa unaifurahia. Kwangu mimi ukiangalia wachezaji wa timu ya taifa kukutana na mkasa ambao unawahusisha wao kudai, ule kwa namna moja ama nyingine unaweza kushusha morali ya timu, na ukifika kuna wakati wachezaji wanaweza wakakusabotage mwalimu, wala sio kwa bahati mbaya, yaani wanaona hela hazipo na wanapambana, wanaamua bwana, sisi hapa bwana tunacheza ili mradi tu.
Na mimi niwaibie siri. Niwaibie siri. Gamondi sasa ni mtu mzuri kwenye kutaka stahiki zake.
Mtu wa standards,
Yani mmesema mna sio tu ya hadi wachezaji wake.
Zake au na timu na wachezaji wake.
Yani hapa mimi naona patakuwa patamu.
Aha.
kapteni na kocha wamematch.
Unajua hata kwenye ile klabu kuna klabu alofundisha, alivyoenda alibadilisha vitu vingi sana, ikiwemo mambo ya chakula, ratiba ile akiwa Black Stars,
Klabu gani? Mbona tupo wawazi sana leo, wewe kwa nini unajificha? Okay.
Aha.
sawa,
Sasa Singida unaihofia kuitaja?
alibadilisha assassin. Kesho tena
Ukute ndio voice notes.
kesho tena nataka wasiniamini vipi Peter.
Ukute ulitumiwa viwazi.
Kwa hiyo inasemekana hata ikishafika muda wa salary anafuatilia ya kwake, kwa sababu sometimes unakuta baadhi ya makocha wamepata.